Baadhi ya madhehebu makubwa duniani yapo katika mfungo wa kuelekea Pasaka, hivyo mitandao mbalimbali ya kijamii imejawa na maudhui ya dini zaidi. Katikati ya hayo kunaibuka taarifa juu ya tukio la mvua kubwa iliyosababisha mafuriko na maporomoko ya ardhi huko nchini Brazil, na moja kwa moja kidole kinanyoshwa kuelekea tamasha kubwa la Rio Carnival lililofanyika siku chache nyuma, ya kwamba tamasha hili lilihusisha maonyesho ya kumtukana Mungu. Watu wengi wamedai kuwa Brazil wanapata adhabu kutokana na kumdhihaki Mungu kupitia tamasha lao. Katika tamasha hilo yanaonekana masanamu makubwa yenye taswira ya shetani, huku katika moja ya maonyesho mtu aliyevaa uhusika wa Yesu alionekana kuning'inizwa juu kwa saa zima. Habari zinadai kuwa mtu huyu alianza kuumwa na baadaye akafa. Lakini pia katika video nyingine anaonekana mtu aliyevaa uhusika wa Yesu akishambuliwa na mtu aliyevaa uhusika wa shetani. Inadaiwa kuwa mtu huyo pia alifariki siku za mbeleni kwa ajali ya gari. Watu wengi wanaamini kuwa tamasha hili ni la kishetani na kile walichokifanya ndicho kimeleta majanga yanayoendelea huko Brazil, ambapo mvua kubwa ilinyesha na kusababisha mafuriko makubwa, huku watu zaidi ya 50 wakifariki na watu zaidi ya 800 wakikosa makazi. Lakini pia ilidaiwa kuwa siku chache kabla ya tamasha hilo, radi kubwa ilipiga sanamu la Jesus the Redeemer lililoko huko Brazil. Je, jambo hili lina ukweli gani? Kama ilivyo kawaida ya Bongo Fasta, tukaingia kazini kufuatilia kujua ukweli wa tukio hili na taarifa za kina kabisa juu ya mafuriko, watu waliokufa na tamasha zima kwa ujumla. Video hii imeombwa na mtazamaji wangu Fantastic William, Cloudy Kabuteba na Prince Fikiri. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Asilan abadan, siwezi kukuelezea kitu ambacho hukijui kilitokea wapi. Ndiyo maana lazima nikuandalie historia fupi, ndipo tuendelee na mambo mengine. Hivyo kabla sijakuelezea kile kilichotokea Brazil, niruhusu nikupe historia fupi ya Rio Carnival. Hili ni tamasha kubwa sana duniani ambalo hufanyika huko Brazil, hasa katika jiji la Rio de Janeiro, tena kila mwaka, hasa kuanzia Ijumaa ya kuelekea Jumatano ya Majivu. Tamasha hili hupambwa na magwaride kutoka vikundi mbalimbali ambavyo hufahamika kama Samba Schools, vikundi vya watu wengi ambao kila mwaka hushindana kutengeneza sanaa mbalimbali ambazo nyuma yake kuna kuwa na ujumbe fulani. Historia ya tamasha hili inarudi miaka 1650 katika ardhi ya Wagiriki, ambapo walikuwa wakimsherehekea mungu wao wa kipagani, mungu wa divai. Baadaye utamaduni huu ukachukuliwa na Warumi ambao walikuwa wakisherehekea mungu wao wa mavuno ya zabibu. Tamasha hili halikuanza nchini Brazil mpaka mwaka 1870 lilipotambulishwa na Wareno na kuitwa Entrudo. Katika kipindi cha ukoloni huko Brazil kulikuwa na Waafrika wengi sana, hivyo nao wakapewa nafasi ya kuonyesha ngoma zao za asili, na mnamo mwaka 1917 walikuja na muziki aina ya samba ambao mpaka leo unachukuliwa kama muziki wa tamaduni ya Brazil. Tangu hapo tamasha hili limekuwa likifanyika kila mwaka isipokuwa katika mwaka 1915 mpaka mwaka 1918, likaendelea tena na kusimama mwaka 1940 mpaka mwaka 1945. Lakini hivi karibuni pia kutokana na korona, tamasha hili liliwekewa katazo mnamo mwaka 2021. Kutokana na kutofanyika kwa miaka miwili, tamasha la mwaka 2023 lilikuwa likisubiriwa kwa hamu sana, lakini pia limekuja na majanga yake. Sasa turudi kwenye tukio lenyewe. Tamasha la mwaka 2023 lilifanyika huko Rio de Janeiro likihudhuriwa na watu takriban milioni 2, na tamasha hili linaaminika kuingiza mapato ya dola za Kimarekani bilioni 1 kwa wiki, hivyo si tamasha dogo. Katika kile kinachodaiwa katika mitandao ya kijamii ni kwamba tamasha la mwaka huu lililoanza siku ya tarehe 17 Februari mpaka tarehe 25 Februari lilionyesha wazi dhihaka kwa Mungu pamoja na Yesu Kristo, na hii ni kutokana na maonyesho yanayodaiwa kufanywa na vikundi mbalimbali vya Samba School. Baada tu ya mambo hayo kufanyika, ikadaiwa kuwa mvua kubwa na ya ajabu ilishuka katika mji huo na kusababisha mafuriko na maporomoko ya ardhi yaliyoharibu miundombinu na kuchukua maisha ya watu.
Na kama nilivyokueleza katika utangulizi, ilidaiwa kuwa watu walioigiza kama Yesu walifariki dunia. Mmoja alifariki akiwa hospitali na mwingine kwa ajali ya gari. Bongo Fasta, baada ya kupokea maswali mengi, tukaingia kazini kufuatilia mbivu na mbichi za habari hizi. Tukapata majibu ambayo yatakupa mwanga wa kile kilichotokea. Nitakuambia mambo ambayo ni kweli na yale ambayo si kweli. Jambo la kwanza la kweli ni kuwa mafuriko makubwa yalitokea mara tu baada ya tamasha hili kuanza, lakini kama nilivyokuelezea hapo mwanzo kuwa tamasha hili lilianza siku ya Ijumaa, yaani tarehe 17 Februari, na kumalizika siku ya Jumamosi ya tarehe 25 Februari mwaka 2023. Wakati upande wa pili, mafuriko yalianza tarehe 18 Februari na kuendelea. Swali ni je, ikiwa mafuriko yalitokea katika mji huo huo, tamasha liliwezaje kuendelea? Bongo Fasta tulipofanya utafiti, tukajua kuwa mji ambao mafuriko yalitokea na mji ambao tamasha lilifanyika ni miji miwili tofauti kabisa. Tamasha hili lilifanyika katika mji wa Rio, wakati mafuriko yametokea katika mji wa Sao Paulo. Baada ya kupata majibu haya, swali jipya likazaliwa ndani yangu. Ikiwa mafuriko na tamasha yamefanyika katika miji miwili tofauti, kwa nini Mungu amewaadhibu watu ambao hawakuwepo kabisa kwenye tamasha, huku tamasha akiliacha linaendelea kama kawaida? Hii inatupa ishara kuwa huenda mafuriko haya hayakuletwa na Mungu kama inavyodaiwa, kwani kwa mujibu wa Biblia tunaona kuwa Mungu aliwaadhibu miji husika katika kipindi cha Sodoma na Gomora na si vinginevyo. Jambo la pili tulilogundua Bongo Fasta ni kuwa video ambazo zimekuwa zikisambaa si zote zinahusiana na tamasha la mwaka 2023. Kwa mfano, video inayomwonyesha mtu aliyevalia kama Yesu akining'inia juu, huku watu waliovalia kama shetani wakimpiga mtu mwingine aliyevalia kama Yesu, zinadaiwa kutoka kwenye tamasha la mwaka 2019 na si tamasha la mwaka 2023 kama ilivyodaiwa. Baada ya kujua mkanganyiko uliopo katika taarifa za video hizi, nikataka kujua ukweli juu ya watu waliodaiwa kufa. Tukianza na yule aliyening'inia juu. Ni kweli kwamba baada ya kukaa juu kwa saa moja hali yake haikuwa vizuri, hivyo alienda kuokolewa na kikosi cha zimamoto, kisha akapelekwa hospitali ambapo hali yake ilitengamaa na akaruhusiwa kuendelea na maisha yake kama kawaida. Na yule aliyedaiwa kufa kwa ajali, inaaminika alienda mafichoni baada ya kuanza kupokea jumbe za vitisho kwa kitendo chake cha kumdhihaki Yesu. Kikundi kilichohusika na onyesho hilo kinadai walifanya hivyo kumtukuza Yesu na si kumdhihaki. Kwani ukiangalia video ambayo ni ndefu, utaona watu waliovalia kama malaika wanamuinua yule aliyeigiza kama Yesu ili kuonyesha kuwa Yesu amefufuka. Kama utakuwa na kumbukumbu safi, hapo mwanzoni nimesema kuwa tamasha hili huanza siku ya Ijumaa kabla ya Jumatano ya Majivu. Sasa katika hali ya kushangaza ni kuwa watu hawa wanadai kufanya tamasha hilo wakijiandaa na mfungo wa Kwaresma, na yale mashetani wanayoyaonyesha wanadai ni kupeleka ujumbe kwa watu wa dini zote kuwa na usawa na kuvumiliana bila ya kujali imani zao. Mtazamaji wangu, ikiwa utauliza kuhusu maoni yangu, yani mimi Justin Shedi, nitakuambia ukweli kile ninachokiona. Sioni tamasha linalomtukuza Mungu, bali naona tamasha linalomtukuza Shetani. Kwani ukiangalia sanamu nyingi pamoja na mambo mengi yanayofanyika, ni wazi unapata ujumbe wa Shetani zaidi kuliko kile wanachodai kukimaanisha. Licha ya yote, tuwatakie heri wanaopata shida kutokana na mafuriko yaliyotokea. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine. Asilimia 90 mpaka 95 ya forex traders wanafeli, lakini huwezi kuwa mmoja wao kama utasikiliza kwa makini habari hii. Kutana na Nasoro Forex, mtaalamu wa price action aliyenyoka anayeweza kukushika mkono mpaka juu anapoketi traders wanaoingiza faida. Amekuandalia huduma kama forex training, yaani mafunzo kuhusu forex. Usipoelewa nifuate, nimekaa pale. VIP signals zilizochambuliwa na wataalamu wa soko, account management pamoja na investment programs. Lakini pia unaweza kujiunga na group la Telegram bure kabisa kwa kugusa linki iliyo kwenye box la maelezo chini ya video hii. Humo ndani utapata mafunzo na taarifa mbalimbali muhimu zitakazokuokoa kuunguza account. Ogopa matapeli, wasiliana kwanza na Nasoro Forex kwa kupiga simu au WhatsApp namba 0712253749 au kupitia ukurasa wa Instagram wa Nasoro Forex.